Na mtazamaji wa Trend TV, baada ya mazungumzo mengi kuendelea huko mtandaoni kuhusiana na sakata la IBRAH kulipishwa takriban shilingi za Kitanzania bilioni 1, yani anadaiwa bilioni 1 kwa ajili ya kuwa released katika record label ya Konde Music Worldwide. Ni kwamba kijana bwana, tunafahamu kwamba kwa mujibu wa habari ambazo yeye mwenyewe aliziweka mtandaoni, alidai kwamba yeye bwana yuko mbioni kujitoa katika record label hiyo, akidai kwamba sababu kubwa ni kwamba Harmonize hawekezi katika kipaji chake akilinganisha na wasanii wengine jinsi ambavyo wanavyopambana wakiwa nje ya record label zozote zile kubwa. Kwa hiyo IBRAH bwana ameona kwamba kipaji chake kinadumaa na ndio maana akatangaza kwamba anataka kujitoa, na pia vile vile akasema kwamba sio tu kwamba yeye mwenyewe tu ametaka kujitoa, vile vile kuna comment ambayo alijibu akasema kwamba bosi mwenyewe amemtimua. Lakini ili kuondoka pale akiwa na hatimiliki ya kazi ambazo zimekuwa released akiwa chini ya management hiyo pamoja na social media platforms zake, zile streaming platforms, anatakiwa alipe bilioni 1 za Kitanzania. Umeona? Kwa hiyo IBRAH amelalamika, ameonyesha kwamba anahitaji msaada, akaomba mpaka watu wamchangie, ametia huruma sana huko mitandaoni. Na watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba je, Harmonize ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili, ukizingatia kwamba Harmonize mwenyewe naye pia alishawahi kupitiaga mazito kuhusiana na vitu kama hivi kwa upande wake kipindi kile wakati anataka kujitoa WCB alichajiwa milioni 600 mpaka akalia airport. Je, imekuwaje kwa mtu ambaye yeye anafahamu machungu ya vitu kama hivi na yeye pia anaenda tena kumchaji kijana mwenzie kiasi cha bilioni 1? Umeona bwana eh? Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kuhusiana na hiyo issue na wakataka kujua kwamba je, Harmonize mwenyewe ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiyo situation. Lakini cha kushangaza ni kwamba Harmonize amekuja kutoa majibu, na jibu la kwanza kabisa ametoa majibu matatu actually, lakini la kwanza kabisa ambalo amelitoa ni hii issue ya ameposti picha ya IBRAH katika Insta story yake, kisha akaandika pale "you have to pay the label bro", alafu akaweka pale emoji ya kucheka kwamba ametoa msisitizo lazima alipe, ailipe lebo. Yani huo ndio utaratibu jinsi ulivyo. Kwa hiyo hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline huko mtandaoni. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wamekuja wameripoti kuhusiana na hiyo issue akiwa amesema kwamba inatakiwa ulipe lebo ndugu yangu. Harmonize amesikika hivyo. Wakaelezea hapa chini kwamba CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, na star wa mziki hapa Tanzania Harmonize amesisitiza msanii wake IBRAH anatakiwa kulipa lebo shilingi bilioni 1 kama ilivyosemwa kwa ajili ya kujitoa katika management hiyo, kwa sababu bwana anakuambia kwamba lebo bwana hiyo ni biashara, kwa hivyo basi lazima kijana alipe. Watu wamekuja kuweka maoni yao kwa sababu bwana IBRAH akiondoka tunaondoka naye kama tulivyotoka naye WCB huyo fala. Kwa mtu anasema bwana waliochanga wamepigwa hapa. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu bwana mimi ninasemaga kwamba mapema kabisa hizi ni kiki, nyinyi endeleeni tu kuchanga. Kwa sababu bwana hii ni michezo jamani, je, kuweni makini. Kwa sababu bwana hata Marioo pia alisema kwamba amewekewa sumu na Chino baada ya album kutoka wamepatana. Kwa hiyo wadau wanahisi kwamba hiki kinachoendelea sasa hivi bwana ni kiki kati ya IBRAH na Konde, wamepanga hivyo kwa ajili ya mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo watu wanaochanga wawe makini. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hilo, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.